Mungu amempenda zaidi, lakini msiba mkubwa kwa upande wetu sisi, lakini pia sio tu msiba mkubwa, lakini ni mtu wa aina yake. Mngereza kwa mchango aliyoutoa kwenye tasnia ni mtu ambaye alihitaji kuzikwa sana, kwamba tunaamini marehemu anaona, anajua watu waliokuwepo. Mngereza alikuwa mtu wa tofauti sana. Kama unakumbuka, kuna mchangiaji mmoja alikuwa anasema kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kutuambia mabaya ya Mngereza basi aje tupate sehemu ya kujifunza, kaka yake. Lakini Mngereza alikuwa mtu wa kujitoa sana. Alikuwa, mimi napenda falsafa yake ya kwamba mimi sitaki kuwa sababu ya wewe kukwama. Kwa hiyo wewe kama msanii una jambo lako na kitu chako ambacho kinahitaji mamlaka, yeye asingependa kuwa sababu ya kukwama. Kwa hiyo unaona hata namna ambavyo alivyokuwa anaendesha mijadala, wakati anatengeneza maonyo na makanyo ya kazi gani itoke, alikuwa afungii tu, lazima akuite kwanza, akwambie, akuelekeze, akuonyeshe sababu na nini, ndio kazi yako inafungiwa. Lakini pia Mngereza ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kwenye shughuli wakati wowote, hata iwe ya dharura kiasi gani. Tunafahamu kwamba ili mtu aweze kukupatia mwaliko lazima umpe taarifa kabla. Lakini Mngereza hata leo event yako ikiwa ya usiku, kama tu umeona kwamba yeye anatakiwa kuwepo, mamlaka inatakiwa kuwepo, alikuwa hawezi kukwamisha, alikuwa anaweza kuja hata kwa dharura. Lakini pia hata unaona mauti ilipomfika, ni mtu ambaye alikuwa akifanya movement kubwa sana kuhusiana na kazi, alikuwa anaipenda sana tasnia. Kwa hiyo yani, na mimi nilipopokea msiba ule nilisema sasa ule wema wake twendeni tukamlipe. Kwa hiyo nilitarajia kuanzia pale airport ningeona wasanii wengi, maki amewatendea mema wengi, na kila msanii amepost, kila msanii unayemjua wewe amepost kwamba mimi alinifanyia hiki, mimi alinifanyia kile, mimi alinisaidia hiki, alinisaidia. Kwa hiyo ni wakati wa kurudisha kile, kwa sababu ndio safari yake ya mwisho sasa. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alitegemea kwamba kama niliwafanyia watu mema, basi nione wakati wananisindikiza. Lakini huwezi kuamini, hakuna artist yoyote ambaye amefika hata mmoja mpaka hivi sasa, ukiacha mimi labda na Peter Msechu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii, najua Global ni media kubwa. Global ni global kweli. Unapozungumzia global unazungumzia wider, unazungumzia sisi watu wa industry wote tumefollow hii page na tumefollow hii media. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuomba Watanzania, safari ya Mngereza inakwenda kuisha. Kesho tutasafiri kupelekwa nyumbani kwake kwenye mapumziko yake ya milele. Leo najua watu inawezekana kwa sababu ya sikukuu na mambo mengine wamekosa nafasi, lakini basi wajitahidi angalau kesho pale Karimjee wakati wa kumuaga, twende tuka show love, twende tukamuonyeshe kwamba mchango wako Mngereza tunauthamini, tunakujali, na safari yako sisi kama wasanii tumeamua kusindikiza ukapumzike.
Inawezekana Mtanzania asijue ni mabadiliko gani makubwa ambayo Mngereza amepambana nayo, na wewe ukiwa kama msanii, tumepita kwenye wakati mkubwa hapa katikati, watu kufungiwa nyimbo kama ulivyoeleza, lakini kumekuwa na mabadiliko mengi ambako mpaka hata COSOTA sasa imeletwa, ambako mlikuwa mnakwenda Wizara ya Viwanda, lakini sasa imeletwa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Lipi ambalo unaweza ukamwambia sasa mtazamaji kwamba hiki bwana amepigana kweli kweli?
Labda kwa sababu unazungumzia watu ambao sio artist, lakini sisi kwa artist tunaelewa mchango wa Mngereza. Mngereza kwenye kamati zote, hata hii kamati ya Serengeti Festival alikuwepo, alikuwa anaiona hiyo vision. Lakini pia muunganiko wa kutaka kuwakomboa wasanii, yani sanaa iwe biashara, sanaa iwe fedha, miswada mingi, mapendekezo. Kama unavyojua Mngereza ni mteule, kwa hiyo alikuwa ni kama sauti yetu sisi mbele ya serikali. Na BASATA ya miaka ya nyuma tofauti na BASATA ambao walichukua Mngereza. Watu wengi walikuwa wameidharau sana BASATA, lakini baada ya Mngereza kuichukua BASATA ikawa sehemu ya familia. Wasanii tulikuwa tuna feel kwamba sasa tuna chombo kwa ajili ya kututetea na kutusimamia. Kwa hiyo unaona mabadiliko mengi, hata discipline ya nyimbo na miziki. Zamani ilikuwa mama kufungia, lakini unaona kabisa kwamba hapa nikiteleza naweza nikafungiwa, naweza nikakonywa, nikafanyaje. Ni msiba. Ingekuwa ni sherehe tungezungumza sana, lakini kwa sababu ni msiba, mimi niseme tu itoshe kusema kwamba Mchango wa Mngereza kwenye tasnia yetu ni mkubwa sana, mkubwa sana, na nyinyi watu wa media mnajua ni mkubwa sana. Nimeona mara kadhaa anakuja kutembelea pale Global. Fikiria alikuwa anafanya mpaka media tour yeye kama Mngereza, kama katibu mtendaji wa baraza. Kwa hiyo ni pengo, alafu unakuja unamuona kwenye kioo pale amepumzika, hawezi kusema tena, hawezi kuwave. Alikuwa mtu wa kusmile, mtu wa kucheka, mtu wa utani, eti amelala pale kimya. It's very sad.
Unaiona wapi BASATA baada ya kifo cha Mngereza?
Serikali ni mfumo, ni ngumu kusema kwamba itakuwaje. Pengo ni pengo tu, haliwezi kuzibika. Hata akikuja atatimiza na atafanya kwa wajibu wake, lakini mimi naona kuna pengo kubwa, lakini kwa sababu serikali ni mfumo, mimi naamini mfumo utaweza kutupatia tena mtu mwingine atakayeweza kusaidia. Nisingeweza kuingilia mamlaka kusema kwamba itakuwa haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu wao ndo walitugea yule Mwingereza na wao wanaweza kutupatia mtu mwingine. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia utaratibu wa mfumo.
Sawa, umeshazungumzia kuhusu wasanii. Nini neno lako la mwisho kwa familia na Watanzania kwa ujumla?
Ni msiba, kipindi kigumu, mpendwa wao ameondoka, lakini mimi naamini kabisa kuna Mungu Baba, Mungu wa Mwana na Roho pia. Kwa hiyo mimi nataka niwatie nguvu na naamini kwamba mpaka Mungu ameamua kumchukua, basi kuna mambo makubwa ameyatenda. Kwa hiyo Mungu ameita, Mungu anachukua kile anachokipenda. Kwa hiyo wasihuzunike, wasilie, familia, ndugu zao tupo, ndio maana tumekuja kuwafariji, tuko hapa nyumbani, tutakuwa popote. Wajue kabisa kwamba kwa mema aliyowatendea Mwingereza, basi sisi kama sehemu ya familia tutajitahidi sana kufariji familia zao, wasiwe na huzuni sana.
Nikushukuru.
Mimi nishukuru sana Global, nawashukuru sana sana sana. Napenda kazi yenu, napenda namna ambavyo mna ripoti ya matukio, napenda jinsi ambavyo mnatuelimisha na kutuhabarisha na kuwatubarisha. Lakini mimi niwaombe pia mjitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa lenye maadili pia. Tunakuwa tusichukue kila taarifa ambayo unaona hii inaweza ikaenda kapotosha umma, hii ikaenda ikafanya. Kwa mfano sasa hivi tuna promote nyimbo nyingi sana ambazo hazina maadili, watu wako uchi, zina matusi, tunatengeneza kizazi ambacho tutashindwa kukitetea baadaye. Kwa hiyo niombe Global msiingie kwenye hicho kitanzi.
Nikushukuru.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufika hapa tunafikia mwisho, hasa huko nyumbani kwa Godfrey Mngereza ambako mwili wake uliletwa kwa ajili ya watu wanaoishi pamoja naye, ndugu, jamaa, marafiki, lakini majirani waweze kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho, na baada ya hapo sasa mwili upelekwe Lugalo kwa ajili ya kusubiri siku ya kesho ili uweze kuagwa pale Karimjee jijini.